Kiu yenu ya kufika fainali pengine labda kulitoa kombe la shirikisho barani Afrika ukawa ndio mlango sahihi wa Simba kutokea kwa ajili ya wenyewe kufanya yale ambayo wameweka kama sehemu ya malengo yao.
Mazumuni ya Simba na nia na matarajio ni kuchukua ubingwa wa shirikisho. Hiyo ni nia ya mwana Simba. Hata wachezaji wenyewe wanajua kwamba wana Simba wanahitaji kikombe mwaka 2025 kije Tanzania. Hii nina imani kwa timu kama hii, brother, mlete yoyote.
Majina makubwa ndani ya kikosi cha Al Ahli Tripoli, licha ya kuwa wamefanya usajili mkubwa kulikoni Simba, lakini Simba performance yake wameweza kudhihirisha kuwa ni wakubwa wanapokuwa nyumbani. Nini ambacho kimeipa Simba ubora zaidi kulikoni gharama ya usajili ambayo tulikuwa tunaisikia kutoka kwa Al Ahli Tripoli ukilinganisha na kikosi cha Simba?
Kwamba Al Ahly amepata Al Hilal Tripoli kapata bahati. Simba ni kubwa zaidi kuliko Tripoli. Kwa sababu gani? Simba kwa ubora barani Afrika ni ya sita. Unapozungumzia klabu ya sita barani Afrika, Simba ni bora zaidi. Haya ni maneno yanapandikizwa na watu kwamba Simba kwamba haina wachezaji bora. Simba ina wachezaji bora wenye uwezo wa kucheza mechi ya aina yoyote kwa ubora wote kama mlivyoona leo.
Umeenjoy mzee Masatu?
Nimeenjoy, wana Simba wote wameenjoy sana sana sana.
Tumemwona Elia Mpanzu amevalia uzi wa mnyama, kaja uwanjani kushuhudia mnyama nini anafanya, lakini uzi aliovaa nyuma kaandika jina. Wana Simba, mnazungumziaje? Mmempokea kwa mikono miwili?
Mwaka huu nimshukuru Mwenyezi Mungu, na ikiwezekana mzee Gulamu amnyang'anye Mo sasa ufunguo, atamfrisi kwa sababu amebaki mchezaji mmoja. Sisi tulikuwa tunajua Mpanzu, tunajua ndani ya ardhi yetu, lakini amebaki mmoja, siwafiki. Piga ua garagaza Feitoto anavaa jezi nyekundu ya Simba. Feitoto anacheza Simba. Tuombe Mwenyezi Mungu atuombe afya njema.
Yes.
Mohamed Mo ni tajiri namba moja kwa vijana barani Afrika. Ana hela ya kuchota, ataingizwa chumbani achote hela mwenyewe, atamwambia zimetosha.
Hakuna.
Mtaalamu sana kwa sababu katoa watu wawili watatu, kaingiza midfield mbili. Tulikuwa vizuri sana kwa leo.
Ulikuwa huna mashaka tulipofanya mahojiano nawe kuhusiana na gemu ya hii leo, na ulikuwa una uhakika Simba Sports itakuvusha kwenda nchi ya ahadi. Sasa ni makundi, mzee Masatu, unadhani Simba ya Fadlu inakwenda kuwafikisha mahala gani wana Simba Sports?
Nina imani kama wana Simba, Simba kutana mechi ngumu yoyote kwenye shirikisho kama hii. Afrika nimesema mechi hii ilistahili kuwa ya fainali ama nusu fainali. Hii ya leo ilistahili kuwa fainali au kuwa nusu fainali. Kwa hiyo sisi tunajiamini, na Simba ukitaka kujua bora, mpe timu ya maana, timu inayofundishika yenye kujua mpira ni kitu gani. Kwa hiyo sasa
Tuache maneno ya watu. Mpira sasa hivi boli linatembea. Simba amerudi kwenye ubora wake.
Wale wanaosema kwamba Simba hajaingia makundi bado, naenda kuambia
sisi kuingia makundi ndio zetu. Kama unatoka chumbani unaingia sebleni, kama unatoka jikoni unaenda sebleni. Kuingia makundi sisi ndio zetu, na tukiingia kwenye makundi wajiandae. Sisi tunapigaga kwenye makundi mule 6, 7, wakamuulize Jwaneng Galaxy au wakamuulize Horoya. Ndio maana tuliogopa wangeanza kuleta midomo yao, wamefunga goli la offside, goli la nani? Basi leo Edwin Balua amewaandikia barua akawapa majibu kwamba hapa kwa Mkapa hatoki mtu.
Mpim Kamara. Angalia ile save aloifanya, ile ndio imeturudisha mchezoni na ile ndio imetupeleka hatua makundi shehe, kwa sababu wale jamaa wangetufunga ina maana walikuwa wamaliza mchezo. Lakini shehe, hapa siwezi kupumzika, hata uniambie niongee mpaka asubuhi.
kapumzike
Maneno ya nishi, Simba inanipa raha mimi. Simba inanipa raha. Simba inanipa raha.
Simba ni timu kubwa, nimeshasema. Simba ni timu kubwa, inacheza na timu kubwa zingine na inashindana katika mazingira magumu na kufanikiwa. Na ndio hilo jambo kubwa. Washabiki wa Simba hawawezi kuwa na moyo kama wa njiwa. Hao waliokuja leo ndio washabiki wa kweli wa Simba.
Baada ya Elie Mpanzu, Simba imetinga tayari makundi. Baada ya Elie Mpanzu, tutegemee nyota gani mwingine kuja ndani ya klabu ya Simba?
Sio nyota tu, hata mwezi itakuja.
Kumalizia kile ambacho kilitokea Libya ni majibu ya hiki ambacho Mmekifanya hapa kwamba mmewaadhibu kwa kuwafunga
kabisa. Na tuliwaambia mkija nyumbani tutawafunga.
Asante. Mnaelekea makundi sasa. Moto wa Simba unakwenda kuwa ule ule na vyuma vitaongezeka mwenyekiti.
Kama huu ulikuwa moto wa kumbi, sasa utakuja na makuyu. Asanteni. Asanteni sana.
Una raha sana leo.
Huyo ni mwenyekiti wa Simba Sports Mangungu ambaye alikuwa akizungumza hapa na furaha kwelikweli, na unaona hapo mashabiki wa Simba wakiendelea kufurahi na kupata picha pamoja. Leo hii wamemuelewa na ameweza kuzungumza kwamba pengine moto alioutazama hapa ni moto ambao utakuwa moto wa kuotea mbali katika hatua zinazofuata. Watu wamemuelewa Mangungu na sasa wanahitaji picha na Mangungu. Ndivyo unavyotazama hapo. Leo Mangungu wamemuelewa mashabiki wa Simba Sports. Endelea kutazama.
Na timu kwa wakati wote na hali zote. Hawa waliokuja leo wameonyesha namna gani ambavyo mwanachama na mpenzi wa Simba anatakiwa awe. Sio unakuwa mara pressure juu mara pressure chini. Simba timu kubwa, tunaweza tukafungwa na Wamanga. Sisi tumecheza na timu ya kweli. Sio watumishi wa kwenye watumishi wa benki.
Kuna watu wamecheza na watumishi pale?
Mimi sijui, nimesikia watu wanasema kwamba watumishi wa benki wamecheza nao jana.
Wanaosema kwamba hili ni kombe dogo, wewe unawajibu nini na kile ambacho kimetokea?
Huyo ana mawazo madogo pia.
Ana mawazo madogo.
Kwa hiyo watu wenye mawazo madogo na waacha kama walivyo.
Washukuru wana Simba leo hii ambao wamejitokeza hapa.
Nimewashukuru na naendelea kuwashukuru hawa waliokuja leo, wameonyesha imani kubwa kwetu sisi viongozi, lakini si kwa viongozi peke yake, kwa timu yao. Hilo ndio jambo kubwa. Tunawashukuru sana na tunawapongeza.
Asante sana, asante.
Tunawategemea kwamba kwenye mechi zinazofuata watakuja.
Sasa, asante sana.
Unaweza ukaona kinywa alafu ukauliza mdomo uko wapi?
Safi sana mwenyekiti.
Yaani wewe kwa kuwa naheshimu wanawake, lakini ningekwambia jambo baya sana. Kwa sababu mtu yuko ndani ya nyumba yake alafu unauliza kwenye nyumba hii mume nani? Haiwezi.
Tuambie kuelekea dabi ya Mziziba dabi.
Tutakwenda kucheza sisi tunacheza na timu yoyote popote. Sisi hatuchezi kimipango. Tumejiandaa na tutacheza popote pale. Hata wakisema twende tukacheze nao nyumbani kwao tutaenda.
Sawa sawa. Popote
tutakwenda. Hamna shida. Na washabiki hao unaoona hapa watakuwepo pale.
Sawa.
Full house.
Ni mwendo wa kuteleza. Sasa hivi ni mwendo wa kuteleza.
Asanteni sana.
Huyo ni Mangungu mwenyekiti wa wanachama wa Simba Sports akiwa
Hata mpira watu Tanzania kwa bwana hauna raha. Ende mtani peke yake. Haiwezekani. Haiwezekani mtani peke yake. Kwamba yeye akaenda na sisi kwa nyuma yake. Sisi ndio magiant. Katika Afrika sisi ni timu 7. Wao katika top 10 sisi 7. Sasa yule bwana atufuate nyuma sisi.
Yanga wafuate nyuma.
Atufuate nyuma.
Sasa mbona yeye ameshinda jumla ya goli 12
Timu gani? Timu mbovu, timu alipopanda timu mbovu. Timu topambana usikali sana tena.
Umemwona Leonel Ateba?
Nakwambia mimi wachezaji wangu wengi hata majina sijui na majina ya Kichina. Ndio, Shishao mimi siwajui. Lakini waona wenyewe kwamba wachezaji wazuri wadogo na tushaongeza center forward mwingine tushaongeza na wenyewe. Dirisha dogo yule anasajiliwa kwa bingwa Afrika anacheza.
Wanasema safari moja inaanzisha safari nyingine. Hatua ya makundi sasa unaiona ile dhamira yenu ya kufika nusu finali?
Kabisa tena kwambia. Huku tunachukua ubingwa tunachukua.
Yaani mnachukua shirikisho.
Kabisa hii Simba bwana.
Lia Mchachu. Ubaya ngwena. Mchachu. Vipi wale mashabiki wa Yanga wanasema nyie Simba ni kama mlikuwa mna magoli ya mama.
Wao kawaida yao kawaida yao kutuponda sisi mashabiki wa Yanga.
Tukutane finali.
Simba mpaka viongozi wa taifa wanaijua kwamba Simba ni klabu kubwa. Simba ni timu kubwa sana.
Mchachu leo nani yuko ndani kakupitia zaidi?
Kibu.
Kibu Yule mlioambiwa kakimbia yule.
Dennis. Yule ndo
Kibu Dennis.
Anasema tarehe 10 tani ya pambana na
Yumo yule mchezaji wako
Chama